Shikamo.
Mama.
Mama nini? Mama nini?
Shikamoo.
Shikamoo ya nini? Unanipa shikamoo mimi? Mimi mamako mimi? Yaani wewe mwenzio Suzi kalala chini. Eti amelala kaburini. Wewe unakula raha au ni shida?
Sio mhusika mimi mama.
Sio msika, nani mhusika? Eh? Haoni hata aibu kuniambia sio mhusika. Yaani wewe, yaani wewe mtoto wewe, yaani wewe mtoto wewe. Hapo unavyokutamani wewe. Yaani wewe. Yaani mwenzio amelala chini, yaani haoni hata aibu wewe mtoto wewe. Eti mama shikamoo. Yaani wewe. Hivi haujui jinsi gani na uchungu mimi? Eh? Mbona mnanitafuta sana hapa kijijini? Jamani, wewe mtoto wewe. Utalijua jiji. Yaani watoto wengine hawana hata aibu. Jamani. Eti mama shikamoo. Hawana hata aibu mwenzio kalala chini. Eh? Ana ujasiri hata wa kunisalimia. Jamani. Eh?
Oya, hapa ndo nataka unipange sasa kiufasaha yani. Maana ulisema kwamba sijui na matatizo na nini, mimi nimekuzoa tu road huko sielewi. Hebu nipange nielewe sasa. Kuna nini kimekukuta, matatizo gani yamekubamba mpaka ukapita ukapitiliza mpaka mjini huko? Namna gani?
Huko nilipokuwa naishi nyumbani, nilikuwa naishi na bibi yangu. Kuna kijana alikuja pale nyumbani, alikuwa anahitaji kunioa. Yule kijana ni mkubwa, mimi siendani naye, mimi ni mdogo kwake. Nilikuwa sihitaji kuolewa, ndipo nikaona nitoroke nikimbie nije huku mjini, kwa sababu sikutaka kuolewa naye.
Sasa leo naomba nikupange kitu kimoja. Hiyo sio akili. Kutoka mahali kwenda kitaa, afu ukiangalia huna msaada wote, vipi hapo? Eh? Ah, umekuja huko kitaa ulitegemea unaona nani? Mbona mnakuwa mfikiri? Basi fresh. Mimi si nuru yule tena mkorada yani da. Mimi sioneagi yani sioneagi gere kumsaidia mtu mkali wangu kama nilivyokupanga. Mimi hapa ndo magetoni. Sina palapupa yani. Mimi kiroho safi. Ila ukinitibua rafiki yangu, mimi sifai. Mimi sifai. Sifai yani. Taishi kisela hapa hapa maana si unajua tena kigeto ndo hiki hapa. Tunapambana mdogo mdogo afu na hasira yangu kibao yani. Kwa akija hapa usiwatore nje mkali wangu. Amani walioikuta hapa kitambo kile waikute mpaka sasa hivi wakichizi hapa, uongo?
Sawa dada.
Fresh. Mimi napita kidogo hivi, wewe pumzika hapa nipate hivyo maiko nitarudi.
Sawa.
Akija koda hapa mwambie nimepita.
Sawa.
Ndugu yangu, mimi nimekuja. We kama rafiki yangu, kuna tatizo moja linanisumbua sana. Toka nimefika pale kwangu, kuna vitu vya ajabu ajabu sana naviona. Kwa hiyo nimekuja unishauri kama rafiki yangu. Pana miujiza sana pale nyumbani ninapokaa.
Ndugu yangu, unajua unachekesha Bwana Solo. Cha kwanza umezungumza muujiza, na neno muujiza ni jambo la heri sana kwenye maisha ya binadamu. Nikiangalia watu ndugu yangu wanaenda kwa maaskofu, kwa wachungaji, kwa manabii, pande zote za dunia wanatafuta muujiza. Alafu wewe leo hii umepata muujiza nyumbani kwako, unaniambia nikupe ushauri. Ushauri gani? Upokee muujiza huo.
Simaanishi muujiza kama huo unaofikiria. Mimi toka nimefika pale, siku ya kwanza nimefika, naingia tu nyumbani, kuna mtu kanishika mkono.
Kakugusa begani? Si jirani yako?
Utulie basi usikilize.
Kwani atanishika hivi nisigeuke? Mimi nageuka nyuma sioni mtu. Haya, siku ya pili nafanya usafi. Nakuja kushangaa mtu anapita amevaa nguo nyeupe, hata sura yake haionekani. Sasa yani ile nyumba inanichanganya, pale kuna miujiza, sijui kuna uchawi, mimi sielewi. Ndio nimekuja kama rafiki yangu unisaidie. Yaani nakosa amani katika hili.
Kwa Bwana Solo, unataka kuniambia kwamba unamaanisha ushirikina?
Ndiyo.
Hapana. Kwenye hichi kijiji chetu hichi, Bwana Solo, hakijawahi kuwa na tabia za ajabu ajabu. Hakijawahi, wala hakuna mtu yeyote alishawahi kuleta malalamiko kwangu mimi katibu. Niko hapa mimi napokea shida za wananchi wangu kila kuitwapo leo, shida za wanandoa, shida za nini, za wanaodaiwa madeni, za nini. Lakini hili kwako limekuja ni jipya. Alafu na isitoshe kama serikali haiamini ushirikina bwana. Mambo kama hayo hayapo. Wewe kuwa na amani kwenye nyumba yako, lala, amka, fanya ufanyavyo, ukishikwa geuka vizuri, utashangaa pengine ulikuwa kwenye ndoto.
Unajua wewe ni rafiki yangu, lakini mbali na rafiki wewe ni kiongozi.
Sawa, unajua.
Kwa hiyo ninapokuja kwako, nakuja nategemea naenda kupata ushauri madhubuti. Sio kwamba naota, naviona kwa macho yangu. Lakini unaniambia kwamba eti hamna kitu, hamna. Mimi sio mwenda wazimu ujue.
Sawa Bwana Solo, umekuja mara mbili kwa mambo mengine. Hili ndo mara ya kwanza kuniambia. Na nataka nikuulize, hayo mambo umeyaona mara ngapi? Yamekutokea mara ngapi kwenye hiyo nyumba yako?
Nimeshikwa begani.
Begani?
Ya pili namuona mtu anapita, sura yake sijaiona.
Alipita mbele yako?
Amevaa mavazi meupe, kapita kwa nyuma kama hivi. Nafukuzia, hamna mtu.
Hayupo.
Sasa sio kwamba naota, naomba nimekuja kwa rafiki yangu ni shauri, lakini pia we ni kiongozi.
Kwa hiyo ni kama mara mbili hivi.
Yeah.
Sasa nikupe imani kwamba endelea kuwa na amani kabisa na furaha. Hivi vitu ndani ya kijiji chetu havipo kabisa. Havipo. Sawa? Kijiji hichi tumekaa miaka mingi sana. Hakuna mtu ambaye alishawahi kuleta mashtaka hapa nikiwa kama katibu gentleman. Hayupo. Sawa.
Mimi naona kama hili swala liko nje ya uwezo wako.
Liko ndani ya uwezo wangu. Hapo sio uchawi ndugu yangu. Kuwa na amani. Sio kwamba liko nje ya uwezo wangu ndugu yangu. Shida mnaleta vitu ambavyo havipo. Umeshikwa tu na jirani yako unaanza kuleta ushirikina. Sasa nikiwa kama katibu nitaamini kirahisi rahisi wapi na wapi? Kijiji chetu bwana ni cha amani hichi. Utashangaa ni kweli, utashangaa mtu kashikwa na jinamizi, alafu na mimi najibaruguza hapa. Haya, ngoja nikae nitulie.
Yaani mwanangu kumbe upo na mafegi hapa nini afu mimi na roast sana ngoja nipige hata hiyo moja. Mwanangu tumekaa maskani yani hatuelewi, mzigo hatuuoni, wewe mwenyewe hatukuoni. Ah, yani umezingua sana mwanangu. Alafu ratiba yako hata hujatupa.
Ndio hivyo mkali wangu, mzigo upo njiani unakuja. Hiyo ni uhakika, siwezi kukudanganya. Lakini sasa nyie mablaza mnanipigaga chini sana kwenye maokoto yani. Da.
Hamna, kwani mimi nakuyeyushaga? Mbona mimi nakupaga kile kitu kesh kesh? Eh.
Basi sikia, huo mzigo unakuja, mambo yawe yente, au sio?
Hamna noma. Ila hakikisha tu mzigo unakuwa fulu, mimi mwenyewe naenda nakabidhi kule ukiwa fulu.
Mambo ni uhakika yatafika.
Hamna noma, mimi nakusikilizia mwenyewe.
Ah, nisema ndio hivyo. Ah, sana. Yaani umeulamba ile mbaya mkali wangu vipi hapo?
Wangu kumbe unataka Ndani afu hauji kututambulisha wauni kijiweni, una maana gani mwanangu?
Ipo brother, amefika majuzi kati hapo, hata wiki hajamaliza.
Oya, vipi? Chana.
Sasa sikia nikupange. Yaani hapo umesheni kinyama. Sasa basi, ili uzibe hizo nywele zako, kaangalie pale pembezoni mwa godoro pale kuna kapelo. Hebu ipige hiyo afu uje hapo. Chapu. Manzi huyo kafika juzi rafiki yangu.
Kwa hiyo inakuwaje? Ndugu yako wewe namna gani?
Unajua mi mpaka sasa hivi kifo cha mjomba kinanichanganya sana. Nashindwa kuamini kama mjomba alikufa kifo cha Mungu. Hapa naamini kabisa kwamba ushirikina ulitumika.
Inakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Hii dunia, oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi, dunia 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 itakupa raha, itakuliza, itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia,